Jitihada zilizofanywa na TFS katika ukanda huu wa kusini ambako taarifa inaonyesha kwamba kuna miche takriban milioni 4 ya kuweza kupanda katika maeneo mbalimbali na ambayo iko tayari kutolewa bure kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma, tukianzia na wananchi wetu wa wilaya ya Mbinga ambao bustani hii ipo, jitokeze katika kipindi hiki cha msimu wa mvua kuja kuchukua miche hapa na kupanda katika maeneo yao. Miche hii ipandwe na kutunzwa na wananchi wapande miche ya miti aina mbalimbali. Hapa tumeona miche mingi ni kwa ajili ya mahitaji ya mbao, lakini hifadhi ya mazingira, lakini pia wananchi wanahimizwa kupanda miche ya miti ya matunda, kivuli na miche pia ya miti ya kupendezesha mandhari ya makazi. Kwa hiyo jambo hili limeanza vizuri na ni matumaini yangu kwamba taasisi za serikali, mamlaka za serikali mbalimbali, watu binafsi, mashirika, NGOs wajitokeze kuhimiza wananchi na kupanda pia miti hii katika maeneo mbalimbali.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji na wilaya kwa ujumla, tunapenda kutoa shukrani sana kwa serikali kupitia TFS kuweza kutuzalishia miche katika wilaya yetu ya Mbinga. Tulikuwa na changamoto kubwa sana, ikifika kipindi cha masika wananchi wanahaha kutafuta miche wapi wanapata, lakini kwa fursa hii kwa kweli wananchi watanufaika na miti ambayo imeoteshwa hapa kwa mwaka huu. Maanake itapandwa, itahifadhi mazingira, lakini hapo hapo itasaidia kutoa kipato kwa wananchi na hivi kuinua uchumi wa uchumi wetu wa kimaisha.
Kwa Domitila Donald Limka ni afisa misitu wa halmashauri ya Mbinga Vijijini. Halmashauri ya Mbinga Vijijini tuna mradi wa upandaji miti kupitia mfuko wa misitu wa TAFU. Lengo lilikuwa kukuza 200,000, lakini pia tumekuza 241,000. Kwa hiyo wale watakaokosa miche kutoka halmashauri ya Mbinga Vijijini tunaelekeza waje wapate kutoka hapo ofisi ya TFS. Na barua za maombi wengi wamekwisha leta, waliopotea kuleta katika ofisi ya misitu ya halmashauri ya Mbinga DC tumezileta tayari ofisi ya meneja misitu TFS ili kusubiri tarehe za kugawa miche. Ikifika basi wapewe taarifa ili wachukue miche na waende wakapande kwenye maeneo yao.